DRC ni kweli tuna challenge, na hii ni challenge ya SADC, lakini pia East African Community. Na kupitia SADC nimesema tumekuwa na mpango wa SAMIM kwa muda mrefu huko pale DRC, Eastern DRC. Majeshi yetu South Africa, Malawi na wengine tuko pale under mwamvuli wa MONUSCO. Sasa kwa sababu tuko under mwamvuli wa MONUSCO, operation zetu lazima zifuate anayetuongoza na anayefinance hiyo program. Lakini tungekwenda kama wenyewe kama tulivyofanya Mozambiki. Tulikwenda kama wenyewe SADC, Mozambiki ndio SAMIM, kule ni MONUSCO na FIB. Tungekwenda kama SAMIM kama tulivyokwenda Mozambiki, operation zetu tunaziendesha sisi wenyewe, tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba DRC apart from MONUSCO na FIB, Force Intervention Brigade, ambao nchi zetu hizo tatu ziko pale, East Africa pia wamepeleka majeshi wako pale ambao kazi yao ni peacekeeping hivyo hivyo. Hatuendi kupigana, tunakwenda kuzungumza, kufanya peacekeeping, kuongea na wale magaidi au rebels, vikosi vinavyopingana au vinavyoleta kutokuwa na amani katika eneo lile, wakubaliane na yale ambayo kama region tunawaelekeza. Tulifanikiwa under East Africa kuwatoa M23 kwenye eneo moja kuwaweka kwengine, lakini kule ndani kuna vikosi vingi, wakachokozana huko, zikawashwa tena. Lakini kwa kweli kama East Africa tuna mpango kabambe wa kufanya eneo lile libaki salama. Kwa hiyo hatujafumba macho, kupitia SADC, kupitia East Africa, wote tuko DRC kuhakikisha eneo lile linabaki salama. Kwa nini libaki salama? Sababu ni eneo muhimu sana kwa uchumi wa nchi zetu. Kwa mfano, Tanzania tunajenga reli ile ya kisasa, na reli ile tunataka itoke Tanzania ipite Kigoma, ipite Burundi, iende DRC. Na swala ni kufacilitate African Free Trade Protocol, kwamba tuweze kuuza bidhaa kupitia hiyo reli, alafu itakuwa na matawi kwenda Rwanda, itakuwa na matawi kwenda kwengine. Kwa hiyo lengo letu kuhakikisha DRC is peaceful so that socio-economic development of the region iweze kuwa achieved. Yeah, asante sana.